Bana, niko na kamanda wa Yanga hapa Ilala Boma.
Yeah.
Tuko kwa ajili ya kuweza kudiscussion mawili matatu, hususan kuzungumzia klabu yake ya wekundu ya Yanga Africans, na anaweza kutoa maoni yake. Bana, tunaona uzi unang'aa huu. Uzi unang'aa kuelekea lini?
Sana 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 sana. Hii GSM yani ingekuwa hiari yangu ningeongea na Mwenyezi Mungu damu yangu aibadilishe ikawa ya kijani au ya njano.
Lakini Mungu akupenda, damu imekuwa ya wekundu wa Msimbazi, Simba nyekundu.
Ana sababu zake, ana sababu zake, ana sababu zake.
Ana sababu zake.
Au ya Mungu tumwachie Mungu, ya kwetu tubaki nayo sisi.
Ya Mungu tumwachie. Bana, Young Africans kwenda kucheza mchezo mgumu tarehe 20 dhidi ya watani wenu.
Na sawa sawa sawa,
Kama tunavyojua derby inakuwa shughuli sio ya kitoto.
sahihi.
Kwako wewe unaona itakuwa ni mechi ya namna gani tarehe 20?
Tukiacha ushabiki, tukija tuzungumzie soka, siku zote derby inakuwa ni ngumu. Haijalishi kwamba ni huyu ni mbovu au huyu ni mzima, derby inakuwa ni ngumu. Na tukija
Shabiki.
kiuhalisia, sawa eh? Simba itakuwa ni ngumu sana kumfunga Yanga kutokana na sababu ambazo nilikuwa nazo mimi. Sababu moja hapo kwanza, Yanga ambayo mimi najiamini naenda kuchukua pointi 3 kwa Simba, nina kikosi bora, nina wachezaji bora, sio bora wachezaji, sawa eh? Alafu na Simba wana bora wachezaji, sio bora, sio wachezaji bora, unaelewa eh?
Simba wana bora wachezaji. Sio wachezaji bora.
Yaani kuna mchezaji bora na bora mchezaji, unaelewa eh? Niwasikiliza wadau wa Simba walikuwa waliopita walikuwa wakizungumza, wanasema kwamba kama kuna muda mmoja alisema kwamba Simba na Yanga haziwezi kufungana nje ndani kwa miaka ya karibuni. Alafu ndo kaingia ni mtu mzima. Mimi nimkumbushe tu, sawa? Ile kile kipindi cha kampa kampa tena, sawa? Simba na Yanga ulivyokutana, Simba kapasuka nje ndani. Unaelewa eh?
Ndio.
Kwa sasa wasijipe matumaini ya kusema kwamba hii mechi hawezi kufungwa. Sawa? Kufungwa kitu kiko pale pale. Sawa? Mimi haijalishi ni mkose Pacome, haijalishi ni mkose ya Okwasi, haijalishi ni mkose Musonda.
Kuna mtu kaomba au wote wawepo, kwamba usije ukafungwa ukasema fulani alikuwa hajapona vizuri, Khalid Aucho alikuwa hayupo, sijakuwa na dola yao, sijakuwa na Pacome Zouzoua. Ameomba wote wawe fit na wacheze
Gharika litatokea.
na hizo dakika kubwa.
Gharika kubwa litatokea. Gharika kubwa litatokea. Kiukweli binafsi, kama hawa watu wakiwepo wote pale Msimbazi pale hapotokalika.
Ndio. Pale Msimbazi.
Hapotokalika.
Ikatokea umemfunga Simba.
Naam.
Unadhani labda kwa upande wa Simba watakuwa na wakati gani?
Kiukweli watakuwa na wakati mgumu sana. Mgumu sana. Kwa sababu kwamba hasa kabisa, yani namuonea huruma Mangungu.
Kwa nini wanamuonea huruma Mangungu?
Sahihi. Mangungu pale kwa Simba ndio bosi. Sawa eh?
Sio taya genge.
Hapana. Mwenyekiti ndio mwenye mamlaka ya juu katika eneo husika. Unaelewa eh?
Ndio.
Sasa unakuta kwamba huyo huyo mwenyekiti kapewa cheo chake cha mwenyekiti, lakini ile nafasi ya mwenyekiti haifanyi yeye. Alafu jumba bovu anaifanya huyu na mwindi wao Mo anaifanya try again.
Anaifanya nani? Mo.
Sawa eh? Majukumu ya Mangungu anaingia anaifanya try again. Mfano mzuri tu, sawa, mfano bora. Wakati wanachagua mwenyekiti wa vilabu barani Afrika, inatakiwa ile nafasi ya kwenda kule akae mwenyekiti wa timu, si ndio? Au mwenyekiti wa klabu. Lakini cha ajabu akaenda try again. Try again ni mwenyekiti? Si mwenyekiti.
Hapana.
Sawa, mwenyekiti nani? Ni Mangungu.
Mangungu.
Na ndio maana hata kura moja iliharibika kwa sababu ya nani? Ya try again.
Taya genge.
Unaelewa eh? Wakati wanazindua mashindano ya Super League, sawa? Mwenyekiti alitambulisha kwamba ni Mohamed Dewji.
Ndio.
Mangungu aliwekwa pembeni. Na wakati Mohamed Dewji ni rais.
Kwa hiyo kuna shida
Kuna shida brother, kuna shida kwenye ngazi ya uongozi pale, kuna shida kubwa mno, sawa?
kwenye ngazi ya uongozi. Ndio inapelekea mpaka kwenye pitch ukosekanifu wa matokeo.
Sahihi. Siwezi nikasema kwamba Simba hawana kikosi au Simba hawana wachezaji wazuri ambao wanaweza kuamua mechi. Hapana, nitakuwa naikosea Simba. Nitakuwa naikosea Simba. Sema pale Simba kuna vitu ambavyo inabidi waviboreshe.
Ndio.
Sawa?
Ikiwemo
Cha kwanza inabidi kwanza majukumu yote ya timu akabidhiwe kocha. Sisi Yanga brother, Timu kakabidhiwa kocha Gamondi.
Gamondi Master.
Sawa eh? Master anachokifanya ni kile ambacho anachokiamua yeye mwenyewe kutoka katika ubongo wake yeye.
Ndio.
Pale Simba kuna shida, pale Simba kuna Chama anamilikiwa na labda na Mo, kuna huyu anamilikiwa na Traegeni, kuna huyu anamilikiwa na Mangungu, kwa hiyo unakuta pale kila mtu anahitaji mchezaji wake acheze, haijalishi kama ni mbovu au ni
Tuko vizuri.
anahitaji acheze. Pale Simba ukweli sia, ukifuatia michezo yote aliocheza Simba, uchochoro mkubwa upo kwa Kapombe.
Shomari Salum.
Yes.
Eji imeenda.
Eji imeenda, akili nataka, mwili hautaki.
Mwili unakataa.
Hiyo ni shida.
Saido naye tumeona mara kadhaa wakimzungumzia.
Saido upande mwingine kwenye kuamua mechi, Saido ni ana mistake. Ila katika watu ambao wanapambana pale Simba, katika watu ambao wanapambana pale Simba, ukimtoa Kibu Denis, ukamtoa
Kama.
ngoja Kibu Denis, umtoe mtoto Shabalala, brother, ile tenki lile.
Zimbwe.
Mimi leo kesho natamani mtoto nimpata aje hapa Yanga. Leo kesho Shabalala first 11 anaanza.
Na anaanza first 11 Jangwani.
Unaelewa eh? Umtoe Kibu, umtoe Shabalala, umtoe Chama, brother, Simba ikiingia kicheza hata kama icheze na Dasite inakula goli 5.
Ukiwatoa wachezaji hao.
Ukiwatoa watu watatu tu, tolea hawa.
Chemaloni
Hamna kitu brother.
Inonga
Huyo ndo kabisa. Bora mimi ni ukinipa wachezaji wawili Chemaloni na Inonga. At least kidogo nikamchukua Chemaloni sio Inonga. Inonga ana
ameperform sana kwenye mashindano ya AFCON Enoch Inonga Baka.
ya, sahihi. Ameperform ni kweli. Sawa? Lakini sasa ule uwezo alioonyesha AFCON na uwezo anaonyesha kwenye ligi hapa kwetu vitu viwili tofauti. Sema na Inonga kwanza alipofika, Inonga ni mtu ambaye anapenda kucheza na jukwaa.
Kwa anafanya makusudi.
Unaelewa eh? Inonga ni mtu ambaye anataka yani jukwaa limsifie limuimbe. Hasa brother, kwa mpira wa kisasa mchezaji ambaye anacheza hivyo anaigharimu timu unajua. Na nirudi nyuma kidogo, wakati Onyango yupo pale Simba, sawa, wakati Onyango yupo pale Simba, Inonga makosa yake mengi yalikuwa anafunikwa na Onyango, japokuwa yule babu alikuwa anaimbwa. Ila Onyango ndio alikuwa anafanya kazi kubwa kuliko nani? Hata ukija sasa hivi Chemaloni na Inonga, Chemaloni anafanya kazi kuliko nani?
Inonga. Chemaloni anafanya kazi kuliko Inonga. Ni mtathmini wake na mtazamo wake yeye ambapo anawaona miongoni mwa partnership ya Enoch Inonga Baka na Che Fondoh Malone. Ameweza kukuchambulia na kukurudisha nyuma alivyokuwa akicheza pacha wake na Babu Onyango. Langu jina ni Jiba Osman, nilikuwa hapa Ilala kwa ajili ya kukujuza yale ambayo yanaendelea. Hii ni Kapaka TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Bye bye tena kwa mara nyingine tena tutakutana katika medali za
Karibuni sana.